Kuna mzee wangu mmoja alinifuata siku moja, alipata milioni 250 baada ya kustaafu. Akaniambia, Charles, nina hela, nataka kuanza biashara, nishauri. Nikamwambia baba yangu hapa, yeye ameshafanya kazi serikalini tu miaka yote, hajawahi kufanya biashara hata siku. Akanambia, sasa mwanangu, mimi nataka nifanye biashara kubwa. Unajua kubwa wewe? Nikamwambia sawa. Biashara gani? Nataka niagize mabasi ya kwenda Mbezi, Msata, Icha, haya magari haya, si ndio? Nikamwambia sawa, good business, lakini nakushauri babangu, tuanze kidogo. Twende Sinza pale, tutafute kijiwe, tufungue mgahawa wa chips, yani sehemu ya kuuza chips tu, ambao mtaji wake ni milioni hizi. Milioni ngapi? 2, chips. Akamwambia kijana wangu utakuwa umechanganyikiwa. Nina hela mimi, unasemaje milioni 2? I got money. Usiniletee mawazo yako ya kijinga hayo. Nikamwambia haya sawa mzee, all the best. Akanikimbia. Akashauriwa huko, akanunua, akafanya alichokifanya. Amekuja kunitafuta after 2 years. Kwenye akaunti yake ana milioni 5. Nikamwambia sasa tufanye chips. Nikamwambia sasa hii chips huwezi tena. Unaona anachokisema eh? Yule mzee kikweli alipata shida na yani hakumaliza vizuri. Tunashauri kwenye retirement usianze biashara mpya ukiwa na miaka 65. Kwa sababu kadri unavyozidi kuwa mtu mzima uwezo wako kuhandle pressure unakuwa ni mdogo. Utakuja kuambiwa umenunua nani hapa lori limedumbukia kwenye mtaro hapo au limesombwa na maji kama mvua ya juzi, utazimia. Sasa tunakushauri uwekeze sehemu ambazo they are risk free. Yaani ukiweka kule more or less hela yako utaipata. Kuwekeza, kuwekeza, kuwekeza. Kuna issue ya mtaji, si ndio? Kuna issue ya kusema nawekeza wapi. Wangapi wanaifahamu UTT? Good news, karibia wote tunaifahamu. Hii itakusaidia, hii ni scheme ya kwanza kusaidia kuwekeza kwa yule ambao uko busy, huna muda wa kufanya biashara. Kwa wale ambao hawana muda wa kufanya biashara, at least hela yako isikae kwenye saving tu, usiwe yani umeiweka tu hauna, haikuzalishi, unaweka kule unapata asilimia at least 1% kwa mwezi. Kwa hiyo mwisho wa mwaka utaokota kitu chochote. Utachukua asilimia 12, asilimia ngapi itakusaidia kwa mambo yako. Hiyo ni njia ya kuwekeza kwa wale ambao hawana muda wa kufanya biashara. Hiyo ni option kwa watu ambao just a little bit busy na wanatamani kuweka huko, afu kule ni risk free. Yaani hela yako haipo, huwezi kukutana na mtu akwambia tuma kwa namba hii, yani kule kumetulia. Sawa? Kwa hiyo wale UTT inaweza kawa ni option wakati unaendelea kuwaza nifanye biashara gani, nifanye nini, kuliko kuiweka tu hela kwenye account ya benki, unaweza ukaweka kule kwa unapata kiasi kidogo. Kuna UTT sasa hivi kuna kitu kinaitwa Faida Fund. Faida Fund na yenyewe ni mfuko wa serikali kama UTT. Na wenyewe wanafanya almost the same. You can find those options zikusaidia kwa wale ambao they don't have time. Kwa sababu 1% kwa mtu ambaye ana nguvu, ana energy ya kuzalisha is a little bit a peanut return. Kwa mtu ambaye ana nguvu na kwa wale ambao wana expect ku staff, hizo ni options nzuri sana, kwa sababu tunashauri kwenye retirement usianze biashara mpya ukiwa na miaka 65. Kwa sababu kadri unavyozidi kuwa mtu mzima uwezo wako kuhandle pressure unakuwa ni mdogo. Utakuja kuambiwa umenunua nani hapa lori limedumbukia kwenye mtaro hapo au limesombwa na maji kama mvua ya juzi, utazimia. Sasa tunakushauri uwekeze sehemu ambazo they are risk free. Yaani ukiweka kule more or less hela yako utaipata. Lakini kama ni biashara ambayo umeshaianza ukiwa kwenye kazi na unaifanya, it's good kwa sababu unaijua. You know the bits, you know the loss and the profit. Sawa sawa eh? Yeah, kwa sababu unaweza ukaweka milioni 100 alafu asubuhi unaambiwa ile biashara bana tulikosea bana mama kidogo tu, yani tusamee bwana watoto wako. Alafu sasa na Mungu anakupa maisha marefu ya kwenye Biblia la miaka 100 na plus.
Na wajukuu hawaji. Yaani bibi ambaye hana mchuzi mchuzi, wajukuu hawaji kukusalimia. Unapata depression alafu inakuwa shida. So kwenye kuwekeza, so hizo schemes na bonds na nini ziko zinaweza kutusaidia kwa wale ambao hatuko actively, we don't have time, tuko busy sana na kazi za maofisini. Kwa hiyo inaweza kusaidia kwa sisi ambao tunafanya biashara, tunaofanya biashara. Kuna wengine nimesikia hapa mnafanya tayari, lakini kwa wale ambao hawana, kuna mmoja amesema hana wazo la biashara. Tafuta tatizo tu mtaani kwako, sehemu unayokaa, at a small scale, anza kidogo. Mimi nashauri siku uanze kidogo sana, uanze kidogo sana. Hata kama ukipata hela za kustaafu unataka kufanya biashara, usiweke hela nyingi. Yaani ukisikia mtu anakuambia weka milioni 100, huyo anataka kukoni, anataka kuingiza njia sio rasmi. Weka hela kidogo. Kuna mzee wangu mmoja alinifuata siku moja, alipata milioni 250 baada ya kustaafu. Akaniambia, "Charles, nina hela, nataka kuanza biashara, nishauri." Nikamwambia baba yangu hapa, yeye ameshafanya kazi serikalini tu miaka yote, hajawahi kufanya biashara hata siku. Akanambia, "Sasa mwanangu, mimi nataka nifanye biashara kubwa. Unajua kubwa wewe?" Nikamwambia sawa. Biashara gani? Nataka niagize mabasi ya kwenda Mbezi, Msata, Icha, haya magari haya, si ndio? Nikamwambia sawa, good business, lakini nakushauri babangu, tuanze kidogo. Twende Sinza pale, tutafute kijiwe, tufungue mgahawa wa chips, yani sehemu ya kuuza chips tu, ambao mtaji wake ni milioni hizi. Milioni ngapi? 2, chips. Akamwambia, "Kijana wangu, utakuwa umechanganyikiwa. Nina hela mimi." Unasemaje milioni 2? I got money. Usiniletee mawazo yako ya kijingajinga hayo. Nikamwambia haya sawa mzee, all the best. Akanikimbia. Akashauriwa huko, akanunua, akafanya alichokifanya. Amekuja kunitafuta after 2 years. Kwenye akaunti yake ana milioni 5. Nikamwambia sasa tufanye chips. Nikamwambia sasa hii chips huwezi tena. Unaona anachokisema eh? Yule mzee kikweli alipata shida na yani hakumaliza vizuri. Kwa sababu unakuta washauri wanakuja wengi sana kuwekeza hapo. Utashauriwa vitu vingi vingi sana. Lakini nakuomba uanze kidogo ili uone faida na hasara. Hata ukipata hasara milioni 2 na milioni 250 inauma, lakini sio kwa maumivu ya milioni 100. Si ndio ndugu zangu? Unaweza kusema jamani hii sadaka tu. Na ukaendelea na maisha mengine. Do not start big kwenye hatua kubwa. Ni sawa na mtoto amezaliwa ameanza kutembea, alafu naambia kimbia luka. Hivi anaweza? Hawezi. Anaanza na step yake ya kwanza ndogo. Kwa hiyo sisi kwenye biashara zetu, chochote utakachokianza, una mtaji, unamekopa hela, usianze ukaweka milioni 40 at once, pap. Unless you are very sure of what you want to do. Otherwise itakusurprise. Kwa sababu kwenye biashara kuna ups and down ambazo kwenye vitabu huwa haviandikwi mpaka uingie. Na anayekwambia hakueleze, anakuambia kuna lipa huku. Yaani Singida vitunguu vinalipa. Alafu anambia kweli eh? Twende. Hakuelezi habari za wezi, unaweza kuamka asubuhi shamba zima limevunwa. Hiyo hasemi kwenye maelezo yake. Anakuambia Singida wacha mali zako. Watu wametoka huko bwana, twende. Kwa hiyo unaweza ukaingiza huko milioni 50, umekupa ofisini, and the rest is history. Unabaki kuwa unasimulia maumivu tu. Unapigwa tukio ambalo hujakutana nalo kwenye maisha. Kwa hiyo naomba kwenye kuwekeza tukaanze kidogo ili tuone appetite ya kuendelea. Tuone hamu ya kufanya, okay, nimeweka 50,000, kumbe okay, if I add more it makes sense, ndio? Usianze na hatua kubwa sana kwa sababu inaweza kukuletea shida. Kwa hiyo that's my very clear message. Lazima tuanze kwa kidogo if you want to invest, to test the experience. Ujue okay, hapa nikiongeza basi it makes sense. Sasa kwenye wazo la biashara, yule ambaye ana fedha alafu hajaanza, hajapata wazo. Cha kwanza angalia mtaa. Angalia, unajua sisi binadamu bwana ni kusolve maisha yetu ya kila siku. Angalia kuna shida gani hapo sehemu unayokaa. Kuna kitu gani unaweza kukileta kikawa huduma kwa watu.
Kikiwa huduma, mwisho wa siku unapata nini? Fedha. Sasa inawezekana ikawa ni dry cleaner, ikawa ni nini, lakini hakikisha mazingira unayoiweka, usije ukapeleka Njombe kuuza ice cream. Njombe unajua temperature yake kule ni 4, -1. Sasa unapeleka ice cream kule, watu hawezi kula. Lakini maana yangu ni kwamba uangalie sehemu iliyopo, ufanye assessment ya mazingira uliopo, ufanye kitu ambacho kinafanana na kile ambacho unakitaka kukiuza. Yaani huko Dar es Salaam hapo unauza makoti, yani makoti yale sawa utayauza, lakini ni ya muda mfupi sana. Baada ya hapo hatutaki tena makoti kwa sababu joto jingi sana. Kwa hiyo fanya assessment ya mazingira yako, halafu uanze kidogo. Don't start big. Start small and build up from there. That you can test the appetite. Ili ukisema unatafuta U-turn, naacha, unaacha kirahisi kwa sababu umeshaona hapa kuna shida, umesha test mwenyewe kidogo kidogo. Na hakikisha unasimamia, kwa sababu biashara zetu nyingi zinakufa kwa sababu tunakosa usimamizi. Tunawekeza nyumba nzuri, frame nzuri, unalipa kila kitu, unaweka pale mtaji kila kitu, lakini tunasahau eneo moja tu la human resource. Nani anasimamia pale? So bora ulipie mtu mshahara mkubwa, lakini ana uwezo wa kukupa matokeo unayofanya nini, unayoyataka. Sasa wafanyabiashara wengi hata kwenye nchi yetu hapo unazunguka kwenye hoteli nzuri sana, lakini unashangaa watu walio nyuma ya hii hoteli. Sasa Mungu wangu, hao wametoka wapi? Yaani hawaelewi sehemu hata waliopo. Sehemu ni nzuri sana, lakini watu wa huduma waelewi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tunasahau ile component ya muhimu sana. Halafu mwisho siku inakuwa haituzalishi, tunaanza kulalamika na kusema hatupati tulichokifanya nini, tulichokiwekeza.